Mwakilishi wa wananchi wa kata hii. Karibu.
Naam, naitwa Isaya Doita, ni diwani wa kata Ngarenaro, lakini pia ni mwenyekiti wa parokia Roho Mtakatifu Ngarenaro. Ratiba ya leo, mwili umeingia kwenye saa 4 hapa nyumbani, na kinachoendelea sasa, mwili huu watu wanaendelea kutoa heshima za mwisho mpaka saa 7 kamili, 7 kamili mpaka saa 8 kamili tutapata chakula cha mchana, na baadaye saa 8 mpaka saa 10:30 pia tutaendelea kuaga mwili wa marehemu. Saa 10:30 tutapata misa ya ibada takatifu ambayo itaendeshwa na paroko wa parokia Roho Mtakatifu Ngarenaro, na baadaye mwili utarudi ndani kwa maana ya familia, utalala hapa nyumbani mpaka kesho asubuhi saa 12:30 utapata sala fupi, na baadaye saa 12, saa 1 kasoro hivi tutaendelea Manyire ambapo ndio nyumba yake ya milele. Kwa ratiba kwa kifupi ya leo na kesho ndio ilikokaa. Sasa kule Manyire pia kutoka tuna ratiba za ibada takatifu zitaendelea na salamu za rambirambi ya viongozi mbalimbali pia zote tumeandalia kwa ajili ya kule chini siku ambayo tunaendelea kumzika mheshimiwa wetu ndugu yetu Mathias Manga.
Labda Manyire ni sehemu gani kwa watu ambao hawapafahamu, nataka kufika huko wanafikaje?
Manyire ni si mbali kutoka hapa, ni kama unaelekea Ndoruma, ni kilomita chache, ndio kwao walikozaliwa, ndio walikokulia, lakini pia ndio sasa hivi eneo lake haswa ambalo yeye kama kijana wa kule. Sasa kama unavyojua Mathias Manga, nilisema jana na naendelea kusema kwamba amefanya kazi kubwa sana. Hapa watu wameaga, mnaona watu ni wengi sana, lakini kule kule nyumbani kwao watu pia ni wengi mno. Kwa kesho kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 6 ni swala la watu wa kule Manyire kumwaga.
Wilaya ya Arumeru.
Na wilaya ya Arumeru kule ni wilaya ya Arumeru pale watamwaga. Wakishamaliza ni baadaye saa 6 kamili ibada takatifu inaanza, baba askofu mkuu ataongoza ibada hiyo. Kwa hiyo hali ndio hiyo.
Tunaona kuna barabara zimefungwa za mitaani hapa.
Ya ndio.
Yake ni
Barabara zimefungwa kutokana, wewe mwenyewe unaona hali halisi, haihitaji hata kwamba hata kama hahitaji yani shughuli, unaona tu hali halisi kwamba magari ni wengi, watu ni wengi. Kwa tumeamua kusaidia kufunga barabara hizi ili at least waombolezaji wapate nafasi, na magari mengine tumeombea shuleni, sehemu mbalimbali na makanisani, imesaidia watu wetu wengi. Kama unavyojua Mathias si mtu wa watu, watu ni wengi kweli kweli ambao wamefika hapa kumwaga. Hiyo ndio hali halisi tunaiona. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi wa Ngarenaro, nashukuru wananchi sehemu mbalimbali kwa kushiriki kwa dhati katika kumsikiliza kaka yetu, ndugu yetu. Bado mimi na wewe tuishi maisha mazuri ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu, tupate kitu kama hichi.
mwisho kabisa, Mheshimiwa Doita, ni barabara zipi zimefungwa ili watu wasipate usumbufu wanataka kuendelea na shughuli zao?
Ndio, naam. Na no, barabara of course ni za National Housing kata Ngarenaro ambayo iko jirani na yeye. Ni barabara iko ndani ya eneo hili la National Housing Ngarenaro. Ni barabara chache tu, barabara kama 3 4 tumezuia kwa sababu ya gari ya waombolezaji na viongozi mbalimbali. Kama unaona mfika mkuu wa mkoa, viongozi wa chama ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa walikuwa hapa, kamati ya ulinzi na usalama watamfika hapa. Nasema kwa sababu Mathias Manga alikuwa si mfanyabiashara tu, alikuwa pia ni kiongozi kwenye chama, lakini pia alikuwa ni mwanajamii. Amefanya kazi kubwa sana, ameshiriki ujenzi wa mambo mbalimbali katika jamii, kujenga shule. Leo ukienda kule shule ya Mlangarini, yeye mwenyewe ndio mwenyekiti wa bodi ile, na pia amejenga. Kwa hiyo ana kazi kubwa, amefanya kazi kubwa kwa maana ya jamii, kwa maana ya serikali, kwa maana ya kanisa. Sasa ni mimi na wewe kuiga yale mema aliyofanya. Sasa tujiulize mimi na wewe, haya aliyofanya wewe, alifanya Mathias Manga, je, wewe unayafanya, mimi nayafanya? Tujiulize, si waandishi wa habari na mimi pia. Asanteni sana.
Naitwa Jeremia Simeon Kituyo, mwenyekiti wa mabroka mkoa wa Arusha. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba huu wa Mathias Manga. Mathias Manga alikuwa mfadhili wetu mkuu wa mabroka mkoa wa Arusha. Mathias Manga aliweza kujitolea kumlipia matibabu broka mmoja ambaye alipata ajali ya gari, na hiyo ajali ilikuwa igharimu maisha ya huyo broka karibu milioni 80 kumpeleka Nairobi na mambo mengine. Lakini Mathias Manga alikuwa ni rafiki sana na wafanyabiashara wa kati, wafanyabiashara wadogo wa madini. Yaani kwa mkoa wa Arusha tumepokea jambo hili linatuumiza sana, lakini hatuna kitu kingine cha kusema na tunaendelea kujifariji na tuko hapa nyumbani kwake tukisubiri siku ya Jumatatu kwa ajili ya kwenda kumzika.
Labda mtamkumbuka kwa lipi sasa nyinyi kama chama?
Mathias Manga tutamkumbuka kwa mengi, lakini moja ni namna ambavyo anavyoweza kufanya biashara na sisi. Mathias Manga ni mtu, wakati madini yalikuwa yanatoka kwenye mgodi wake, alikuwa ni mtu ambaye habagui. Sisi watu wa chini, ana uwezo akakuita kabisa nyumbani kwake, ofisini kwake, akakuuzia mawe bila tashwishi yoyote. Na wakati mwingine unaweza kuwa huna hela, lakini akakwambia mawe haya ni shilingi fulani, baadaye unaenda unampelekea pesa yake.